AM Online TV.
Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni chuo pekee kinachomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kinachofanya shughuli zake katika kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Lakini programu zake zikiwemo za utoaji wa taaluma mbalimbali kupitia programu zake za ngazi mbalimbali pamoja na tafiti na ushauri elekezi zimekuwa zikifanywa katika mikoa yote ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Shughuli hii ya maadhimisho ya maonesho haya imekuwa ni sehemu ya shughuli ambazo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar inafanya kila mwaka. Hata kabla ya kuunganisha maonesho haya ya taasisi tatu kama leo ambavyo tumeweza kushuhudia, SUZA imekuwa ikifanya kazi ya kushiriki katika maonesho haya na kuonesha kazi zinazofanywa, kukutana na wadau mbalimbali wa elimu, wanafunzi, wazee pamoja na watu wote ambao wanakuwa na hamu ya kutaka kujua yale ambayo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinafanya. Ikiwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kimejikita katika maeneo makuu matatu kama sehemu ya kazi kuu inayofanya ya utoaji wa taaluma, tunao hapa maafisa mbalimbali ambao watapata nafasi ya kutoa taarifa zinazohusiana na njia sahihi za kuchagua programu mbalimbali za kujiunga na chuo, lakini pia watakuwa na nafasi ya kutoa taaluma kwa wanafunzi na wale watarajiwa ambao wana matamanio ya kujiunga na mafunzo ya vyuo vikuu ili nao waweze kuwa na uchaguzi mzuri wa kada mbalimbali ambazo watakwenda kujiunga. Lakini mbali na hiyo, chuo pia kinapata nafasi ya kuonesha namna gani kinashiriki kikamilifu katika matokeo mbalimbali ya kitafiti na utoaji wa taarifa za tafiti hizo kwa jamii ili ziweze kutumika kuwa sehemu ya chachu ya kuleta mageuzi na mabadiliko ambayo ndiyo hasa yanayopambaniwa kuweza kufikia uchumi ulio bora kwa taifa letu. Tunao hapa wanafunzi ambao wamekuja na bunifu mbalimbali zinazoashiria matokeo ya utafiti uliofanyika wa kuandaa prototype za suluhisho mbalimbali za kitaalamu kama sehemu ya kutoa suluhisho za changamoto ambazo jamii zetu zinakabiliana nazo.
Maonesho ya ubunifu yaliyoandaliwa kwa pamoja kati ya Wizara ya Sayansi Teknolojia, TCU na NACTVET. Tukiwa kama wadau wakubwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tumeshiriki kwenye maonesho haya kwa niaba ya kuonesha baadhi ya project ambazo zina ubunifu ndani yake zilizofanywa na wanafunzi wetu wa pale SUZA. Kwa kipindi hichi tumekuja na project tatu. Tutaonyesha project tatu ambazo zina ubunifu kwa kutumia teknolojia ya habari. Zote tatu zimejikita kwenye teknolojia ya habari. Project yenyewe kuna project ya Smart Poultry Farm, yani hii inakwenda zaidi kwenye masuala ya mifugo. Vipi unaweza ukafuga in a smart way. Tumezoea tunafuga zamani, kila mmoja anajua jinsi ya zamani watu wanavyofuga. Sasa tumekuja na design mpya ya kufuga, ndio maana inaitwa Smart Poultry Farm. Lakini pia kuna nyingine ya Smart Waste Bin. Yani hili ni projects ambayo inaelezea jinsi gani unaweza ukahifadhi mazingira. Anasema kila mmoja sasa anapiga kelele, anazungumza kuhusu mazingira yawe safi na salama, lakini bado tunaendelea kutupa taka zile na vitu vingine, sababu kwa kawaida lazima tutumie vile vitu, tusitumia lazima tuvitupe. Sasa tunavitupa lazima kuwe na mechanism ya kuzimanage in a proper way ili zisilete madhara. Ndio maana ya hii ya timu nzima ya project hii ya Smart Waste Bin. Lakini na project ya tatu pia iko ya hii wanaita ya mtoto, wale watoto njiti wale wa ICU, wale watoto ambao wanazaliwa chini ya umri unaotakiwa mtoto kuzaliwa. Sasa yule mtoto anapozaliwa lazima kwenye mazingira maalum ambayo yatakuwa yana control humidity, temperature na vitu vingine. Sasa hii nayo ni project ambayo ina ubunifu wa kudetect humidity, hata hizi harufu. Unajua mtoto mdogo wale hawatakiwi wapate harufu zetu hizi sisi Unapenda ukitoka unatia udi wako, ukitoka unatia perfume zako. Sasa kwa watoto wale kwa walivyozaliwa hawatakiwi kupata na zile harufu za aina zile.
Hapa katika maonyesho haya tumekuja na takriban ya project 5, miongoni mwao ni system ambayo ni mobile application, ambayo system ambayo unatakiwa uwe nayo katika simu yako ya mkononi. System yetu imejikita zaidi katika kutoa huduma, kutoa taarifa za dharura, emergency services, kama vile kutuma taarifa hospitalini kama kuita ambulances, kutoa taarifa katika sehemu za fire, yani magari ya zimamoto pamoja na polisi. Pia system yetu imejikita zaidi katika kuweza kurahisisha utumaji wa taarifa ili kuweza kuokoa vifo pamoja na kurahisisha utumaji wa taarifa za dharura. Kwa mfano, imetokezea ajali alafu hakuna yoyote mwenye namba ya hospitali labda, au imetokezea uhalifu fulani ndani ya maeneo fulani, alafu hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukatuma taarifa. System yetu sisi inarahisisha huo utumaji wa taarifa. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuwa nayo application yetu inaitwa Emergency Services katika simu yako, alafu ni rahisi kutuma hizo huduma katika maeneo husika.
AM Online TV.